Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Chemba zaidi ya 6 zilizopasuka katika mtaa wa Kairuki eneo la Mikocheni A jijini Dar es Salaam zimesababisha maji yenye kinyesi kusambaa katika mtaa huo, huku wakazi wa maeneo hayo wakilalamikia hali hiyo kwamba imekuwepo kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa bila ya kuchukuliwa hatua. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wa Mikocheni A wamesema maji taka hayo yameingia mpaka ndani ya nyumba zao na hivyo kuhatarisha usalama wa afya zao, huku wakieleza kukosa msaada kwa wahusika licha ya kuwapa taarifa kuhusu hali hiyo.
Kutuasili sisi kama hivi unavyoona, kwenda chooni kwanza kule kuingia chooni wewe ni shida, kuoga ni shida, hata kujisaidia haja kubwa ni shida. Pili, ukija hata chakula chako unachokula kile, unaweza katonge mbili ukajisikia umeshiba tayari, appetite. Kutokana na harufu yake tayari ushaishiba muda mrefu. Na unavyokuja hapa hata ukikaa kusema upunge hewa hata nje ni shida, kwa sababu harufu yote hakuna hewa inayokuja ile oxygen safi, ni oxygen ambayo tunavuta ni mbaya mbaya mbaya, hakuna tena.
Labda nyinyi kama wakazi wa huku ni hatua gani mmezichukua?
Sisi kama hatua tulizozichukua ni kuwasiliana na wahusika, kuwapa taarifa kwamba waje kutusaidia, lakini mpaka sasa hivi tunaona hakuna chochote kinachoendelea. Kama mnavyoona hali ndio hivi.
Ya kiafya kwa kweli sio nzuri kwa sababu na sio mtaalamu sana wa afya, lakini tunavyoelewa kwa kweli, yani kwa hali ya mazingira jinsi ilivyo, harufu tu kwamba yenyewe ya kwa jinsi tunavyofahamu kwamba inaweza ikaharibu hata mfumo wa mwili katika hali ya upumuaji ukaenda kuleta matatizo, kwa maana sio harufu nzuri inayotoka hapa, ni harufu mbaya kabisa yani, ambayo yani kiafya kwa binadamu ni athari, inaweza kutuletea ya matatizo ya kiafya zaidi.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya wafanyabiashara 60 wa mboga mboga wanatarajiwa kukabidhiwa soko lao jipya huko Shekilango jijini Dar es Salaam wiki ijayo baada ya mkandarasi aliyekuwa anajenga soko hilo kumaliza ujenzi huo katika muda uliopangwa. Mwenyekiti wa soko la Shekilango Bwana David Mrisho ameiambia Kurasa leo kwamba mara baada ya kukabidhiwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo watalikabidhi rasmi kwa uongozi wa soko, na baada ya hapo ndipo watalikabidhi kwa wafanyabiashara husika kwa ajili ya kuanza kulitumia rasmi.
Mimi nipende tu kuzungumzia swala la jengo letu la mboga mboga ambalo toka awali mlikuwa mmefika hapa mkaliangalia na jinsi tulikuwa tunalijenga. Sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za ujenzi. Ninavyoamini kwamba kwa jinsi tulikuwa tumeongea naye mkandarasi anayelijenga jengo hili, ingewezekana lingekabidhiwa Jumatatu kwa halmashauri na sisi wafanyabiashara. Kwa maana hiyo, kuanzia tarehe 15 inawezekana wafanyabiashara wakaingia kwenye ile eneo la kwao la kufanyia biashara.
Nini ujumbe wako kwa wafanyabiashara mara baada ya kuingia kwenye soko hili jipya?
Mimi nipende tu kuambia wafanyabiashara kwamba jengo hili limejengwa kwa gharama za fedha za halmashauri, ni pesa nyingi. Kwanza waone kwamba halmashauri imewajali kutokana na adha waliokuwa wanaipata toka awali kwenye eneo hilo kwa kufanya biashara. Kwa hiyo na wao wanatakiwa sasa hivi walitunze ile eneo kwa kuwa serikali imetoa hela kwa ajili ya kuwaboreshea mazingira yao ya wafanyabiashara. Kwa hiyo na wao walitunze ile jengo kwa kutoa huduma kwa wafanyabiashara na ulinzi wa jengo lenyewe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya kutengeneza simu aina ya Tecno leo imezindua rasmi toleo lake jipya la simu aina ya Tecno Phantom 8, ambapo itamwezesha mtumiaji kuitumia kwa mambo mbalimbali tofauti kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Afisa uhusiano wa Tecno Bwana Eric Mkomoe ameiambia Kurasa kwamba aina hiyo ya simu tayari iko sokoni katika maduka ya Tecno yaliyopo maeneo mbalimbali nchini na imekuwa ikiuzwa kwa bei ambayo kila mwenye hitaji ataweza kuimudu.
Watanzania niwaambie tu kwamba tumewaletea kitu bora, hasa kipindi hichi cha mwisho wa mwaka. Wajiandae na waje madukani kwetu kupata simu bora zaidi, hasa simu hii tuliyozindua leo ya Tecno Phantom 8, kwa sababu simu hii ina ubora ambao unatakiwa na ambao utawafurahisha wao, lakini bei ya simu hii pia ni bei ambayo inawezekana kabisa kununuliwa na Watanzania wa aina zote. Simu hii ni simu yetu bora kuliko simu nyingi ambazo tunazo, kwa sababu tumeamua kuiwekea vitu vingi zaidi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuichagua EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.